So ladies and gentlemen, let me just see if I'm okay. I want to speak something here. And this is a very important message that I need it so that Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aipate hii. Watu wanaogopa kumwambia ukweli. Hata ukiwa na miaka ngapi, there comes a time you must also listen from the young people. Eh? And because you understand, number one, wewe unasema unapigania mambo ya devolution. It's true you are fighting for the devolution. Let us even leave alone that you sold your members of parliament or ODM to the Kenya Kwanza government. And maybe definitely you are paid to do so. Now, sisi in this country, we people, what Kenyans want, the funds should be devolved. The KeRRA that you want it to be taken away back to the counties. KeRRA has been devolved, not even to the counties, but to the constituency level, whereby every constituency in this country is entitled for monies to maintain roads. And the road is, the KeRRA has professionals who does quality job without no compromise. Wewe unataka hii na imekuwa devolved mpaka to the constituency, whereby every constituency in this country gets equal amount for the road maintenance. Wewe Raila unataka ati hii wavunje iende kwa county. And I know the reason why is because you have a very big chunk you get from these governors. That's why you are protecting them. And you know the history why the KeRRA, the Kenya Roads Board refused the monies, some money not to go to the counties, because they were doing shoddy jobs. They didn't want to be oversight. Eh? They didn't want to be oversight. Wakipata pesa, wanalipa mishahara na mabarabara zetu zinaendelea kuumia. Wakawapatia, waka increase the revenue, ikakuwa kazi yao ikuwa ni ku open roads and then KeRRA to maintain the roads. Wewe unataka wavunje mpaka ile KeRRA venye unataka wavunje KETRACO iende uzwe kwa Adani just because of your selfish interest. Wewe mwingine unasema mambo ya CDF itolewe, and you know these are the things that inafanya mwananchi wa kawaida apate nafasi ya kuhudumiwa without fear, ati ndio usiende ule mwenye anaenda kupigia magoti kwa rais ndio asipate maendeleo. So we want to tell you that, and any member of parliament, I want to tell the members of parliament wa ODM, if you cannot tell Raila the truth, let me tell him on your behalf that whatever the direction where he has touched, he has touched on the life wire. And we shall tell him the truth without fearing him, because we know what matters. Vitu ya watu kuogopa, oh, nimeona vijana wengine wananiambia ati oh, Ababu alishikwa mkono na huyo Raila. Eh? Alishikwa na mkono akakuja kwa ODM. Kina Rashid walianzia pale kwa youth leader ODM. Hao ni kama watoto wake, which they have the right. Eh? Lakini mimi Peter Salasya, mimi ni self made, nilitoka kwa poverty huko. Yani nilitoka from the, yani nimetoka venye niko tu and I have nothing to lose. Na kama naona ni mbaya, alete wale watu wake mwenye anaona opponent yoyote ashikilie mkono, tuone atapitia wapi kura kule Mumias. Hiyo information imfikie na tutasema ukweli. We will protect this nation. We cannot have only one person ati akiongea at everybody na follow. Hiyo ujinga tulitoka kwa hiyo maneno. Asanteni sana.
It's beautiful.